Hakika Machi ya tarehe 5 mwaka 2025 inakwenda kuweka historia kwa mara nyingine tena katika ardhi ya Tanzania mara baada ya serikali kuzindua rasmi na kuweka jiwe la msingi la mradi wa bwawa la maji la Kidunda ambalo linatarajiwa kuzalisha ama kuhifadhi lita bilioni 190. Shabaha kubwa inalenga maji haya kufikisha huduma ya upatikanaji wa maji safi na salama katika mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro pamoja na mkoa wa Pwani.
Kwa hili lenye malengo zaidi ya moja, ikiwa na maji, kupata maji ya kunywa tena safi na salama, lakini pia bwawa hili linakwenda kuzalisha umeme. Sio umeme tu, majirani hapa mnaweza kupata fursa kuja kuvuavua samaki hapa. Kwa hiyo wavuvi wale ambao wanaweza kwenda kutembea na mitumbwi, tutakuwa na eneo litakuwa kubwa hapa limezagaa lina maji na utapata samaki na faida nyinginezo.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameiagiza Wizara ya Maji pamoja na halmashauri ambazo zinazungukwa na mradi huu kuhakikisha inasimamia kikamilifu ulinzi na usalama wa kimazingira katika mradi huu ili vyanzo halisia visiharibiwe kutokana na uwepo wa shughuli za kibinadamu.
Za kilimo na ufugaji zisimamiwe vizuri ili kutekelezaji wake wa usiathiri mazingira, vyanzo vya maji na maeneo yaliyohifadhiwa ili yaweze kutoa huduma nyingine ya maji kwenda kwa wananchi. Kwa halmashauri za wilaya, mamlaka za mikoa, moja kati ya ajenda ambayo inatakiwa izungumzwe wakati wote kila mnapokutana wananchi ni hii ya uhifadhi wa mazingira, matumizi mazuri, lakini pia tahadhari kwa wakulima na wafugaji kutumia vizuri mifugo yao na kilimo hicho bila kuathiri vyanzo hivi. Hayo iwe ni ajenda ambayo sisi tunaitarajia tuione.
Katika mradi huu mwanzoni kulikuwa na utata aliyousema Mheshimiwa Taletale. Vijiji vya jirani hivi vilikuwa havitajwi. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, unajua kwamba serikali anayoongoza Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo wewe unatumikia kama Mheshimiwa Waziri Mkuu, mlishasema kwenye miradi hii ambayo inatoa huduma za kijamii wale majirani wasiachwe.
Jumaa Aweso yeye ni waziri wa maji, akielezea utayari wa kupokea maelekezo ya waziri mkuu, amesema ofisi yake tayari inakusudia kuharakisha utekelezaji wa mradi wa maji kwa wananchi ambao wapo katika eneo hili ili kuhakikisha huduma hii ya maji safi na salama inawafikia wananchi wa eneo hili la Kidunda.
Tunapojenga mradi wa maji, kabla hatujapeleka katika maeneo mengine, wananchi wa eneo lile lazima wanufaike. Hapa nini ninachotaka kukisema? Unapokuwa karibu na waridi lazima unukie. Nataka niwatie moyo wananchi wa vijiji hivi wanaozunguka huu mradi, mtanukia kuhakikisha mnapata huduma ya maji safi na salama.
Tayari mradi huu umefikia asilimia 28 hadi kufikia hivi sasa, unaotarajiwa kutumia zaidi ya shilingi bilioni 335, ambapo ifikapo Juni mwaka 2026 mradi huu unatarajiwa kukamilika. Mimi ni Rajab Chwaya,